Wa chama, lakini pili tunakwenda kutetea haki za wanyonge, haki za wanyonge ambao zinaibiwa na viongozi wa serikali, majizi, viongozi wa serikali. Kwa sababu ninachosema ni majizi, kuna vitu vingi tunavyo na tunaendelea kuvifanyia kazi. Kwa hiyo kuanzia sasa toka tulivyochaguliwa leo tumeanza kazi rasmi. Kwa hiyo moja ni kuhakikisha mtandao wa chama unapatikana kila mahali, lakini pili kusimamia na kutetea haki za wasio na sauti. Kimsingi kwenye vipaumbele vyetu ndio maana nimesema mtandao wa chama, lakini pia tukasema kuhakikisha kwamba kila mahali tunapata viongozi wanaokuwa kwenda kuwa sauti ya wasio na sauti. Lakini unapozungumzia kuhusu vipaumbele vya chama, chama chetu kina vipaumbele vingi. Leo tunapozungumzia mtandao wa chama ni Chadema Digital, tunahakikisha kwamba usajili unaendelea. Kwenye hii wilaya ya Njombe tumesajili wanachama zaidi ya 9,000. Tafsiri yake ni kwamba bado tunaendelea na hili zoezi la usajili. Lakini kuhusiana na masuala ya maandamano, kama chama sisi tunaamini kwamba tulianza kwenye kanda yetu ya Nyasa, tulikuwepo Mbeya tumefanya, na baada ya Nyasa tunakuja kwenye mkoa, na kwenye huu mkoa sisi kama baraza la uongozi la wilaya ndio tuna majimbo matatu kwa maana ya Njombe mjini, Makambako na Lupembe. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba maandamano yatakapokuwa yameratibiwa kwenye mkoa, kama wilaya tunashiriki ipasavyo na tunashiriki vizuri sana, kwa sababu wananchi wana changamoto nyingi. Hivi unaachaje kwamba wananchi wasiandamane kwa kukutana na watu majizi kama hawa? Watu kama hawa majizi. Hii ni risiti ambayo kiongozi wa serikali, mtendaji wa kijiji amemkatia, amechukua mchango wa mwananchi na amekata. Hii ni risiti. Unaachaje kwamba tunaachaje wilaya Njombe kuandamana? Kwa hiyo niseme tu, na mfumo unakuta kwenye hii wilaya mpaka leo risiti kama hizi bado zinatumika kuchukua michango ya watu ya ujenzi. Huu ni wizi. Kwa hiyo wizi kama huu sisi hatuwezi kuacha kuambia wananchi waandamane, kwa sababu lazima waandamane kuhakikisha wanatetea haki zao. Kwa hiyo sisi tuko upande wa wananchi. Tutahakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wanatoka wanajitokeza kwenye maandamano ya Njombe na waone kwamba haya mambo yote ambayo wanaibiwa kwa wakati wote, wao wanaelewa kwamba ni namna gani wanatakiwa wakabiliane nayo. Yaani leo unakuta kwenye halmashauri zinaachia kutoa mashine za EFD kwenye vijiji, alafu matokeo yake vijiji wanatumia makaratasi kama haya. Kama wilaya hatutanyamaza, na ndio maana tumesema katika vipaumbele vyetu sisi tutahakikisha mtandao wa chama kila mahali, lakini tutahakikisha kwamba tunakuwa ni sauti kwa wasio na sauti, kwa maana ni watetezi wa wanyonge, kuhakikisha kwamba tunasimamia maslahi ya wananchi kwenye kila mahali. Watanzania kwanza tunawaaminisha kwamba chama pekee ambacho kinaweza kikawaletea nafuu ya maisha mpaka leo ni Chadema. Na tumejipanga vipi kwenye mfumo wa chama kwenye Chadema Digital? Chadema tumehakikisha tunawapeleka makamanda, sisi hatuiti makada, sisi tunaita makamanda. Tumewapeleka makamanda mpaka kwenye ngazi ya vitongoji kwenda kuwasajili wanachama. Na ndio maana tumesema tumehakikisha tunautengeneza mtandao kuanzia ngazi ya chini. Na kimsingi unajua kwa mujibu wa katiba yetu haijaruhusu kuwa na mgombea binafsi. Tafsiri yake ili umpate mgombea lazima tokane na chama cha siasa. Kwa hiyo sisi hilo tumethamini na wananchi wanajua. Ndio maana ukienda kwenye kila kitongoji, ukienda kwenye kila kijiji, hususan kwenye wilaya hii ya Njombe, na si wilaya tu, nchi nzima, Chadema tumekwenda kufanya kutengeneza viongozi. Na hata leo tumefika hatua ya kuchaguliwa sisi kuwa viongozi wa wilaya. Tumeanzia chini kwenye ngazi za misingi, tumekuja kwenye ngazi za matawi, tumekuja kwenye ngazi za kata, tumemaliza, tumekuja kwenye ngazi za majimbo, viongozi wa majimbo wamepatikana, na sasa tuko kwenye ngazi ya wilaya, tunaelekea kwenye mkoa. Tafsiri yake ni kwamba huwezi kwenda kufanya uchaguzi kwenye ngazi ya wilaya kama hukuanza uchaguzi kwenye ngazi ya chini kabisa, ngazi ya msingi. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri, na wananchi waweke imani na Chadema. Tunakwenda kuwapelekea viongozi ambao watakwenda kusimamia maslahi ya wao, lakini sio kuwaibia kama hawa wenzetu wanavyowaibia kwa staili hii, kukata makaratasi, kuandika kwa mkono, wanachukua fedha za wananchi halafu wanagonga mihuri wakiwaaminisha kama hii michango hizi ni siti halali. Ni wizi. Kama chama sisi tunakusanya kwenye wilaya yetu ya Njombe, tumehakikisha tunakusanya hizi risiti zote feki, na tukishazikusanya hizi zote feki, kwa sababu chama chetu kina wanasheria, tutapeleka kwenye baraza la wanasheria, wataangalia kama kuna watu wanapaswa kuchukuliwa hatua, basi hawa watatakiwa kuchukuliwa hatua, kwa sababu malalamiko kama haya huwezi kwenda kulalamika, utaenda kulalamika kwa nani? Yaani leo kwenye mkoa ambao tuna mkuu wa mkoa, kwenye wilaya ambayo tuna mkuu wa wilaya, kwenye wilaya ambayo ina viongozi, kuna madasi, kuna marasi, kuna watendaji wa kata, kuna wakurugenzi. Matokeo yake wananchi wanapata shida kama hii.
Unataka kumlalamikia nani? Yaani kesi ya ngedere umpelekee nani? Nyani. Hawezi kuhukumu kesi kama hii. Kwa tafsiri yake ni kwamba ili sisi tuonyeshe dira kwa wananchi, hii tunaanza nayo hii. Na hizi risiti tunaanza nazo, tunapeleka kwa wanasheria wetu wa chama, watashughulika nao mahakamani kuona ni kwa nini wasichukulie hatua na wasifungwe kwa wizi wa design hii. Na serikali ya CCM ipo. Yaani leo unamuona mkuu wa mkoa Mtaka yupo. Ana kweli Mtaka hivi vitu unaviacha kwa staili hii kweli? Unatetea haki ipi ya wanyonge? Umekaa kwa ajili ya kumwakilisha rais kwenye sera, kwenye kitu gani? Kama watu wanaibiwa kwa staili hii. Serikali inaibiwa, mapato ya nchi yanapotea. Leo huyo atakuja mkaguzi anakagua kitu gani kwa staili hii? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi kama wilaya tulivyojipanga kuhakikisha kwenye wilaya yetu kudhibiti uhuni kama huu unaoendelea kwenye wilaya. Na tunakusanya taarifa hizi zote kwenye vijiji, na imekuwa tu sio kijiji kimoja tu, ni karibu halmashauri zote za mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tutashirikiana na ofisi ya mkoa kuhakikisha kwamba taarifa hizi kwenye wilaya yetu ya Njombe mafaili tutapeleka mkoa, alafu mkoa watachukua hatua kama chama kuona wanaanza vipi kuhakikisha kwamba hawa watu wanaburuzwa mahakamani. Vijiji hatuwezi kuvitaja kwa sababu ya tunaendelea na hii shughuli ya kukusanya, lakini tumepokea risiti nyingi sana. Yaani mamia mamia ya risiti za feki kama hizi. Na ukitaka kujua ni kijiji gani unaweza ukazoom ukaona kwamba hii ni risiti ya kijiji kingine na hii risiti, na hapa tumekuja kama na sample tu mbele yenu nyinyi wanahabari mjue kwamba kuna wizi unafanyika kwenye wilaya hii uliokithiri, wananchi wanaibiwa, na ndio wilaya pekee ambayo mpaka sasa hivi zinaletwa fedha kutoka serikali kuu za ujenzi wa madarasa, wananchi wanachangishwa michango, lakini pia wanafanyishwa maendeleo kwenye kwamba wachangie nguvu za maendeleo. Sasa michango ambayo tunaisemaga sio uongo, ndio hii ambao wanachangisha kwa njia ya uongo. Lakini kuhusu shughuli za maendeleo, mkiwauliza wanakijiji mmoja mmoja na wathibitishia kwamba ni kweli tunashiriki shughuli za maendeleo kwenye fedha ambazo zimetoka serikali kuu. Tutoze kodi kwa asilimia 18, lakini bado watu watozwe michango, lakini bado watu waende wakafanyishwe kazi za maendeleo. Ndio maana Watanzania wengi wamekuwa maskini kwa sababu wanakosa muda wa kufanya shughuli zao za maendeleo. Wamekosa kuwa na viongozi ambao wamesimama kwa ajili ya kuwatetea, bali wamekuwa ni viongozi ambao wamegeuka kuwa ni makupe wanaokwenda kuwafilisi wananchi.
Nimepitia sehemu nyingi, hili tatizo liko karibu mkoa mzima, maeneo yote ya mkoa watu hawana uelewa juu ya michango, na kwa hiyo unakuta wanatishiwa watendaji, nafikiri wanaishi kwa hii michango, kwa risiti hizo. Sidhani kama hizo hela zinakwenda kwenye kazi ile wanayotamka kuifanyia kazi, ni hela ambazo wanakusanya za kwao, na ukifuatilia, ukisikiliza maelezo ya wananchi, inaonekana baada ya kukusanya hizi hela kunakuwa na vikao vya kupeana, mgambo wanalipwa, sio kwa malipo ambayo ni nani, ni halali, ni kwa mgao kadri walivyokusanya makusanyo ya hizo fedha. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kubwa mno, wananchi wananyanyasika sana, na unaweza ukaona serikali imetangaza imepeleka fedha ya shilingi milioni 500 ujenzi wa kituo cha afya cha kata, lakini wananchi kule wanachangishwa hizo pesa na wanaamshwa saa 8 usiku, saa 8, saa 9, na mpaka imefika sasa hata polisi wanachukuliwa, kwa sababu watendaji wanaona ugumu wa kukusanya hizo hela na usalama kuwatishia watu, wana collude na polisi. Kwa hiyo na polisi wanakwenda kukusanya hizo hela saa 8 usiku. Kwa hiyo ni tatizo kubwa kwa ujumla, na ndio maana unakuta hata mazungumzo yale kuangalia Bwana Makonda, yale matatizo haya matatizo yametokea baada ya Makonda kupita. Sasa unaangalia Makonda alikuja kutatua nini na nini kinaendelea baada ya Makonda kupita. Kwa hiyo Makonda ni kama hakuna kitu anachofanya, kwa sababu haya matatizo haya marisiti yametokea baada ya Makonda kupita, na yalikuwepo kabla ya Makonda na baada ya Makonda kupita, mambo yale yanaendelea.